Ndugu watazamaji, kama nilivyoambia, leo tumekuja katika graduation ya Rukia aka Kisula na nimepata wasaa wa kuzungumza naye. Najua unatamani kujua vitu vingi kuhusiana na safari yake ya sanaa. Rukia, watazamaji wanataka kujua historia yako kwa ufupi, ulianza vipi sanaa?
Mimi historia yangu kwa ufupi kuhusiana na sanaa, nilianza nikiwa darasa la 4 mwaka 2016. Hapo ndo nikatoa movie yangu ya kwanza inayoitwa Asali Chungu.
Je, ni changamoto gani ambazo ulizipata? Maana ulikuwa darasa la 4 bado bado kabisa, yani hujachangamka.
Changamoto kubwa niliyoipata ni kuacha masomo kwa sababu wakati na shoot ilikuwa sio kipindi cha likizo hiyo Asali Chungu. Nilishoot kipindi ambacho watu tunatakiwa wote twende shule. Sasa kwa hiyo nikakatisha masomo kwa muda kadhaa, nikashoot, alafu ndo nikaendelea na masomo.
Je, ni vitu gani ambavyo vilikuvutia kujiunga katika sanaa?
Kitu cha kwanza ni baba yangu mwenyewe alikuwa anaigiza, pia ni mdogo wangu wa kiume. Kabla yangu mimi kuanza kuigiza, yeye ndo alikuwa anaigiza, ndo akanipa na mimi hamasa ya kutamani kuigiza. Kwa nini yeye mdogo wangu afu hawezi, afu mimi mkubwa nisiweze? Hiko ndo kilichonipa hamasa.
Aha, kwa hiyo uliingia, kwa nini mdogo wangu aweze, mimi nisiweze? Na ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana sana kwa mdogo wako mpaka na wewe ukatamani ukasema, ah, kwa nini yeye aweze mimi nishindwe?
Ni jinsi tu alivyokuwa ana perform stage. Yaani hiko ndo kilinivutia. Nikasema hii kumbe kama yeye ana uwezo, kwa nini mimi nisiweze afu mimi ni dada yake? Hiko ndo kilinivutia. Alivyokuwa ana perform tu stage vile vizuri.
Na je, mpaka kwa hapo ulipofikia umeshaigiza movie ngapi?
Takriban kama 7 hivi.
Unaweza ukazitaja? Ipi?
Kuna Asali Chungu, Dunia Nyekundu, Ngondo, Urithi wa Bibi. Na nini tena? Hizo tunazikumbuka kwa.
Watazamaji wanataka kujua kwa hizo movie ambazo umewahi kucheza, uwakumbushe kwa kuwaelezea kila moja kwamba kwenye hizo movie ulicheza kama nani. Maana kuna wengine wameshasahau, wanazisikia sikia tu sijui Asali Chungu, Dunia Nyekundu, hawakumbuki ulicheza kama nani.
Nikianza na Asali Chungu ambayo ndio ya kwanza kuifanya. Nilikuwa kama mtoto ambaye nimetolewa kijijini na mamangu mdogo nikapelekwa mjini. Hali ya kuwa mamangu mdogo ni mwanaume wake anakaa naye. Lakini nilipofika kule yule babangu mdogo ambaye anakaa na mamangu mdogo akawa ananitesa. Lakini ukifuatilia kisa zaidi, maana narukaruka baadhi ya matukio. Ukifuatilia kisa vizuri unakuja kugundua kwamba yule babangu mdogo alikuja kijijini akampa mtu mimba ambaye ndiye mama yangu, akaja kunizaa mimi. Lakini kule nilipofika mjini alikuwa hajanitambua. Baadaye familia ikaja kutambuana na tukafahamiana wote.
Twende kwenye movie nyingine.
Movie nyingine ni Dunia Nyekundu ambayo niliigiza kama mtoto ambaye nimepewa chance fulani. Yaani nilikuwa na uwezo wa kuona wachawi lakini nilizuiliwa kuongea kwa sababu ningeongea inawezekana wachawi wangeniua mapema. Kwa hiyo niliigiza kama mtoto ambaye ni bubu katika Dunia Nyekundu.
Aya, twende kwenye nyingine.
Nyingine ni Ngondo. Niliigiza kama mtoto ambaye nakaa na wazazi wangu. Baba yangu alikuwa anatoka asubuhi anaenda kulewa huko, anarudi, na baadaye tukaona katika movie hiyo tukashuhudia ugomvi baina ya mama na baba. Na ndipo mdogo wangu akachukua, nilikuwa ni kibao kile cha kipande cha mbao, akampiga nacho mama akazimia. Hiyo ndio kwa uchache sana.
Sawa, nashukuru. Je, katika movie zako zote ulizoigiza ni movie gani ambayo ilikupa changamoto sana hasa wakati wa kuigiza?
Changamoto ni Dunia Nyekundu kwa sababu yani kulikuwa na ma makeup mule, unajua ni movie ya kichawi. Kwa hiyo ma makeup yalikuwa na, yani unakaa muda mwingine sasa yani mpaka unachoka. Ukitaka kwenda kushoot kwanza uanze kukaa uandaliwe andaliwe, yani hiyo ndo changamoto ambayo ilinikuta katika movie hiyo.
Naam. Na ni movie gani ambazo umeigiza? Yaani hiyo movie wewe hata ukikaa umechoka una hasira zako, yaani unasema nikiangalia hii moyo wangu unatulia.
Mimi kwa ukweli ni movie zote isipokuwa kuna kiwango kichache sana kinazidiana.
Ipi iliyomzidi mwenzake?
Iliyozidi ni Asali Chungu kwa sababu ndio movie yangu ya kwanza. Lazima yani unajua kile kitu cha kwanza kinakuwa ni pure, yani kina uhalisia zaidi, yani ni bora zaidi kwa imani yangu ninavyoamini. Kwa hiyo huwa naipenda sana hiyo.
Na je, ni changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata katika suala la uigizaji na masomo?
Changamoto kwa kweli changamoto hapana. Hapana, sijakutana na changamoto yoyote.
Hujawahi kukutana na changamoto? Yaani haijawahi kutokea siku hiyo shule labda kuna mtihani alafu unahitajika ukashuti?
Sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo.
Basi hongera sana.
Asante.
Na unamwambia nini baba yako?
Babangu mimi aniunge tu mkono, asiniache kama mtoto wake. Pia awe ni mshauri bora kwangu, kwani yeye ndo anayeniongoza katika kila jambo.
Na je, shuleni kwenu walikuwa wanafahamu kwamba wewe ni msanii mkubwa?
Wanafahamu.
Wakina nani wanafahamu?
Wanafunzi wenzangu pia walimu, baadhi sio wote ila baadhi ya walimu wanafahamu.
Maana katika pita pita zangu nimekutana na baadhi ya wanafunzi nikajaribu kufanya nao mazungumzo, akaniambia kwamba wewe ni mtu yani wa kujificha ficha sana, hutaki kuonekana kwamba ni msanii. Je, ni kweli?
Hiyo ni hapana. Labda kwa mtazamo wao. Siwezi kupita kila dawati labda nikaanza mimi ni msanii, mimi ni msanii. Hiyo hapana. Sema kwa wale wanaonifuata labda eti wewe unaigiza, siwezi kusijawahi kuwaongopea. Naambia kweli labda wao wanavyonichukulia hivi. Labda yule tukienda kufuata yule atatujibu ovyo labda, labda hivyo. Lakini kwa kusema labda na feature sijui watu wasijue kwamba mimi naigiza, hapana.
Kuna mchezo tumeutazama leo katika jukwaa lenu, tumejaribu kukuangaza lakini sijakuona. Sasa sijui ni kwa nini.
Huwa napenda sana kukuza vipaji vya watu. So kila stage inabidi uperform na wewe. Kuna sehemu nyingine unawaachia wenzio chance. Kwa pale nilitulia ili niwape wenzangu chance na wao wapate kuperform.
Aha, basi nikajua labda umeona mimi niingie mule kufanya nini? Kwanza wajaniita.
Amna. Amna.
Na umetoa mchango gani kwa wanafunzi wenzako ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Mimi nimewashauri wasome kwanza. Maana baadhi ya wengine unaweza ukimwambia hivyo anaacha kabisa na shule au anaacha kabisa kufikiria kusoma somo, anaendelea ana nini anataka kuigiza. Sasa mimi nikamwambia kwamba kazi zipo, mtu unaweza ukaigiza, lakini masomo pia yawe na nafasi yake.
Naam, unamaliza kidato cha 4. Je, umejipangaje kwa ajili ya kwenda kuanzisha maisha yako nje ya shule na muda ambao unasubiria matokeo yako ya kujiunga na chuo au kwenda advance?
Mimi mpaka sasa hivi yani sijajiandaa. Yani sijui ni plani gani labda nikifanya hivi, bado sijawahi kufikiria hiko.
Kwa nini?
Ni basi tu ndo automatically hivyo hivyo.
Ya kweli hayo.
Kweli.
Sawa. Na nani katika wazazi wako ni nani ambaye alikuwa anakupa sapoti zaidi kabisa katika kazi yako?
Yani ukisema hapo yani katika yani automatically inaonekana ni baba, kwa sababu sisemi mama alikuwa ni support, lakini baba alikuwa na mchango mkubwa sana kunisupport katika kazi zangu.
Na je, ni changamoto gani ulikuwa unazipata wakati wa kwenda kambi ukiwa kama mtoto wa kike?
Mimi changamoto labda yani nilikuwa nasema tu labda kulala, changamoto zenyewe. Yani sijaona changamoto katika labda jinsia hivi, hapana. Yani labda niseme tu unaenda kambi chakula hamna au maji mbali hivyo, lakini kwa kusema labda ni tuna labda ile discrimination unabaguana, ni msichana ni mvulana, hiyo hapana.
Unawaambiaje wazazi walioko nyumbani wanaokutazama sasa hivi ambao huwa wanaweka sana mkazo wakisikia kitu kinachoitwa kambi, wanasema kambi hiyo kambi, huwa mtoto wa kike anaenda kufanya nini kambi?
Kwanza ni kujitambua mwenyewe. Yaani kama mtoto mwenyewe anajitambua, kambi itakuwa nzuri. Lakini kama yeye mwenyewe mtoto ajitambui, basi hiyo kambi haiwezi kuwa nzuri. Na pia unaweza ukamkazia mtoto asiende kambi. Sengine inawezekana kweli kutokana na tabia ya mtu, mzazi anamzuia mtoto wake asiende kambi kutokana na tabia yake. So unaangalia kwanza kambi yenyewe ni aina gani. Pia unamwangalia na tabia ya mtoto wako, akienda kambi ataishije. Kama ukiona mtoto wako kambi anaweza akaenda akafanya vitu vya ajabu, ni bora usimruhusu. Lakini kama unaona anaweza akaperform akajilinda, unamruhusu.
Naam. Ni director gani ambaye unapenda kusimamia katika kazi zako zote?
I say director, ni baba yangu tu.
Babako ana chance nyingi kwako. Da. Ndo upendo au nini?
Ndo nishazoea, ni director ambaye nimemzoea, nimefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Basi sawa. Na je, ni msanii gani mkubwa ambaye umewahi kuigiza naye?
Msanii mkubwa ambaye nimewahi kuigiza naye ni Asha Boko ambaye ni Ngondo, niliigiza naye movie.
Na ni movie gani? Mwingine?
Mwingine marehemu mzee nimesahau mbona jina lake.
Mwogo Mchungu?
Hapana, ni marehemu sasa hivi mzee Korongo, yes, mzee Korongo.
Mzee Korongo.
Pia niliwahi kuigiza na 20% katika movie ya Ngondo, na mzee Korongo niliigiza naye katika movie ya Asali Chungu kama babu yangu.
Hivi ikitokea fursa unaambiwa kuna fursa imetoka hapa, unaambiwa umchague msanii mkubwa, ukishamchagua basi unaanza kufanya naye kazi. Utamchagua nani?
Hapo let's say nitamchagua Gabo kwa sababu ndo nampenda, nafuatilia movie zake.
Jamani Gabo, kama unatazama video hii basi jua Kisura anakupenda sana, mfanye naye kazi pamoja. Na ni kitu gani ambacho unakifikiria kukifanya baada ya kumaliza shule?
Mimi ninachokifikiria ni kuperform zaidi katika movie nyingi. Hiko ndo nakifikiria, maana nikimaliza shule nakuwa natulia tu nyumbani nasubiri matokeo. Sasa kwa muda huo ni muda mzuri sana wa kutoa movie zaidi.
Na ni kitu gani ambacho unakipenda sana katika maisha yako?
Kitu ambacho nakipenda, mimi ni kulala, napenda sana.
We mvivu wewe. Unapenda chakula gani?
Chakula, mimi ni wali tunapenda.
Na mashaka. Na unapenda mchezo gani?
Mchezo usema ukweli napenda netball.
Umewahi kucheza huko shuleni kwenu? Ulikuwa unacheza nafasi gani?
Yaani kucheza kabisa kabisa kucheza hivi, ila kwenye mazoezi tu nashiriki, lakini kupangwa kabisa kwenye cast, kwenye nini, kwenye timu hapana, sijawahi.
Ulikuwa utamani ama walikuwa hawakuweki?
Hamna, mimi tu mwenyewe nilikuwa nyuma nyuma, sikutamani. Kwa sababu kulikuwa na watu ambao waliweza kufiti zaidi yangu. Unajua kikosi kinapangwa na watu ambao wanajua zaidi. Sasa unaona kabisa huyu, mimi nikienda nitaharibu, bora aende huyu. Yaani kabisa nilikuwa nimelizia mimi mwenyewe.
Ni kitu gani ambacho kinakuchukiza sana hasa ukienda kambi?
Kambi. Yaani kitu ambacho kinanichukiza ukosefu wa maji. Yaani kama ni kambi haina maji, I say, yani hiyo inanikwaza sana.
Katika maisha yako halisi ni kitu gani ambacho ukifanyiwa yani wewe unakerekwa sana?
Mimi bwana kusemwa semwa ndo sipendagi yani. Mtu akiwa ananisema sema mtu, alafu sasa bora mtu akusema ile short and clear. Mara moja akwambie kitu. So mtu anakusema watu wanaenda wanarudi, yani anakusema tu, iko kitu sipendi.
Aha. Na umejiandaaje kuhusiana na mtihani ambao unakuja hivi karibuni?
Kujiandaa, namshukuru Allah, nimejiandaa vizuri na nategemea matokeo yatatoka pia vizuri.
Naamini kuna watu ambao wanakutazama hapo, kuna wasichana, kuna wavulana, kuna wamama ambao wako mtaani wanatamani kuigiza, lakini kutokana na maneno maneno ya watu yanakuwa yanarudisha nyuma. Je, ungependa kuwashauri nini watu kama hao?
Mimi kwanza ukijitambua mwenyewe, yani hilo ndo neno langu kuu. Be awareness. Ukijitambua hakuna mtu yote unaweza kukushawishi, oh, ukiigiza sio kazi sijui nini, lakini kama kitu kipo katika nia, katika moyo, unaweza ukafanya. Kwa hiyo wasikate tamaa kutokana na maneno ya watu. Watu ni wapo tu. Na mwingine kwanza akiona huyu akienda kuigiza anaweza akapata mafanikio, ndo anakuwekea vikwazo yani ambavyo huwezi kupita. So ukijitambua tu mwenyewe.
Toa neno la mwisho kwa watazamaji wetu wa Chachu 1 wanaokutazama hivi sasa.
Mimi neno langu la mwisho, wasikose kufuatilia movie zangu. Pia kama mtu anataka kuigiza asiache, kwa sababu kipaji ni mtu yoyote. Ukifanya mazoezi unaweza ukaigiza. So useme mimi siwezi, mimi ninavyojiona tu kuigiza igiza, usijikatie tamaa.
Basi sawa, naomba nikutakie siku njema. Ndugu watazamaji, naomba nikuage. Huu ndo mwisho wa kipindi. Nashukuru kwa kunifuatilia mimi Mariam mwanzo mpaka mwisho, na kwa heri.